Serikali ikiwa mbioni kuafikia azma yake ya upanzi wa miche bilioni 15 kabla ya miaka 10 kuisha ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunajiweka mikononi mwako ili utuongoze hadi mwisho.
Shirika la kiserikali la Tana and Athi Rivers Development Authority TARDA walishirikiana na wakazi wa eneo la Iveti kwenye upanzi wa miti katika msitu wa Kitale. Wakiongozwa na mwenyekiti wa shirika hili Profesa Ruben Muasya, aliwahimiza wakazi kupanda miti zaidi ili kuhakikisha kuwa suala la njaa katika eneo la Ukambani limesahaulika.
Miti inaleta maji, miti inaleta mvua, na huku kwetu Ukambani kuna njaa, na kwa sababu ya njaa ambayo iko huku tunaomba tuendelee kupanda miti sana. Kama umepanga kukata mti mmoja kwa mwaka ama mbili, upande karibu tano sita ya kureplace hiyo, ili tuweze kuwa na miti mingi, ndio tuweze kuvuta mvua ikuje itusaidie.
Asante sana TARDA kwa hiyo ushirikiana kujaribu tupande miti na tuone lengo au the directive ya rais wetu mpendwa William Ruto kwamba tupande miti bilioni 15, si ndio?
Suala la kukauka kwa mto Tana na Athi likiibuka, kiongozi huyo akieleza jamii kuwa ni sharti wahakikishe kuwa mto Tana na Athi hajakauka, kwani mito hiyo inategemewa pakubwa na jamii na ni vyema kutunzwa.
Kwa hivyo haja yetu kubwa sana ni kuhakikisha ya kwamba hiyo mito iko uhai, na uhai ni kuhakikisha ya kwamba tumepanda miti, tumehakikisha ya kwamba matumishi katika hiyo mito imetumiwa vizuri, ili tusije tukaharibu hiyo mito, tusije tuka pollute.
Wito pia ulitolewa kwa wakazi kuhakikisha wanalinda msitu wa Kitale na kusaza kuwalisha mifugo wao katika msitu huu.
Operation Imarisha Msitu. Kwa hivyo wananchi mkoe aware, any illegal activities isipatikane for the next 6 months.
Na wananchi tulioko hapa, majirani wa forest, tafadhali tuchunge msitu. Huyo mtu amesemekana analeta ng'ombe hapa, tunamjua.
Vilevile wanajamii waliofika kwa hafla hiyo wakiwa na yao ya kusema.
Na natetea mwananchi sababu aleti mbuzi hapa, akileti taabu, si unaona? Lakini akikata matawi apelekee mbuzi ni kitu mzuri, lakini asikate mti. Mti ni kifungo.
Anthony Muthiani, Undugu TV.